Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Leo nataka kuleta ujumbe kwenu juu ya kupanuliwa kwa mipaka. Bwana asifiwe sana. Juu ya kupanuliwa kwa mipaka. Ukweli wa mambo, makusudi ya Mungu na kile Mungu anapenda zaidi kwa ajili ya kila mmoja ni kwamba Bwana anapenda kuona ukienda ukipiga hatua. Bwana asifiwe sana. The Lord is so much delighted when he sees some progress in your life. Upande wa kiroho katika maisha ya kiasili inafurahisha Mungu wakati anaona watu wanapiga hatua. Na maandiko inasema ya kwamba mawazo ya Mungu juu yetu ni mawazo mema, ni mawazo makuu. So Mungu anafurahi akiona watu wake wakiendelea. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema also katika Biblia that God delights in the prosperity of his people. So wapendwa, Mungu anafurahi akiona tunapiga hatua. Mungu anafurahi akiona tunaenda mbele. Bwana asifiwe sana. Na huu mwaka ambao kwetu ni mwaka wa kusonga mbele, makusudi ya Mungu ni kwamba anataka tuone tukipiga hatua. Bwana asifiwe. Akanena na wana wa Israeli akawaambia, mumekaa, mumezunguka, mumekaa katika mlima huu sana, ni wakati wenu wa kuamuka na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana pia katika maisha mtu anakutana na changamoto. Bwana asifiwe. Na sisi zote tunakutana na changamoto katika maisha yako. Nasema nothing seems to be working for you. Kila kitu kwako imekuwa, ukianza hii haifaulu, ukiamua kufanya kile hakiendelei, ukiamua hii haikui, ni kana kwamba mambo kwako hayaendi vizuri. Bwana asifiwe sana. But today, asubuhi ya leo, ninakuambia relax. Bwana ako na mpango mzuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakuwazia mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Nami leo kama mtumishi wa Mungu ninataka kukutabiria ya kwamba mwaka huu kuna mambo inabadilika katika maisha yako. Lazima utaona hatua, lazima utaona mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengi tumekuwa level moja kila mwaka baada ya mwaka, kila mwaka baada ya mwaka. But let me tell you, this year shall be different. We are going to see you moving forward. Tutaona ukifanya mambo. Kuna mambo ilikusumbua siku nyingi ukateseka.
Lakini mwaka huu ni mwaka wako wa kushinda kila jaribu ambao umekutana nayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaia sura ya 30, tuanze mstari wa 18 mpaka 23, tuone jinsi Bwana anatunenea. Maandiko inasema, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma. Kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao. Bwana asifiwe sana. Nataka uone hii maneno. Ni Mungu alikuwa anatoa ahadi kwa watu yake. Kumbuka Isaia anaandika habari hii wana wa Israeli wakiwa katika utumwa kule Babeli. So Isaia anatoa unabii wa kuonyesha mpango wa Mungu juu ya wana wa Israeli ambao walikuwa katika utumwa, na kuambia kwamba kuna wakati unafika ambao Bwana atawarejesha Zayuni, atawarejesha katika nchi ile yenu ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Ndio Bwana anasema hivi ya kwamba mkiwa kule kuna wakati Bwana atawaonea huruma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninaonena na mtu siku ya leo ya kwamba Bwana anaenda kukuonea huruma. Mara nyingi umeuliza wapi huruma ya Mungu katika maisha yako? Bwana anaenda kukuonea huruma kwa sababu Bwana amesema sasa hatagoja bali atakuonea huruma. Bwana asifiwe sana. Na anasema kwa ajili ya hayo atatukuzwa. Kuna kitu Bwana atafanya katika maisha yake ili yeye Bwana atukuzwe. Ninaomba Bwana atukuzwe kwa ajili ya maisha yako. Ninaomba Bwana aonekane katika maisha yako. Kila mtu aseme ya kwamba Bwana ametenda katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa maana watu watakaa katika Zayuni huko Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Wewe hutatulia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Asikiapo ndipo atakapo kujibu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia waziwazi hapa ya kwamba watu hawa watakaa kule Zayuni na huko watapata kutulia. Baada ya kutoka katika utumwa, kuna mahali pa kutulia, na mahali pa kutulia ni kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So Mungu anasema watu hawa nitawapa kupumzika, nitawapa kutulia. Sikia hii, inawezekana umehangaika, kuna mambo umesumbuka nayo miaka mingi. Bwana anasema ya kwamba mwaka huu ninaenda kufanya upumzike, ninakuleta katika mahali pa kustarehe katika jina la Yesu, kwa sababu Zayuni ni mahali pa kupumzika. Bwana asifiwe sana. Na huko Zayuni Bwana atakuonea rehema. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kilio chako. Umelia siku nyingi, Bwana anasema naenda kuondolea kila kilio katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 21, nitavuka niende 21, na maandiko yanasema, na masikio yao yatasikia neno nyuma yao nikisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia, mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Bwana anatuahidi hii. Bwana asifiwe, ya kwamba tutasikia sauti yake. Tutasikia sauti ambayo inatuelekeza. Bwana asifiwe sana. Jamani, ni vizuri sana masikio yako ya ndani yawe tayari kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maandiko imesema tutasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii. Kuna mambo unakusudia kufanya, lakini hiyo sio njia ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja inakwambia, mwanangu, usifanye hii, njia ni hii. Ukisikia sauti ya Mungu na kuitii, hakika utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. So masikio yako lazima ifunguke kwa ajili ya kile Mungu amekuandalia, kwa sababu kama husikii sauti ya Mungu, utasikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti nyingi zinanenea watu. Kuna sauti ya mwanadamu, sauti yako wewe mwenyewe. Sauti yako inakunenea ndani. Ile sauti inasemaga mimi mtu hawezi kunitisha. Watajua mimi ni baba wa Mboi. Mimi Matigedha akira. Hiyo sauti ni sauti yako. Bwana asifiwe sana. Sauti hiyo inanenaga. Wakati unasikiaga ukiongea juu yako ukisema mimi wajanijua vizuri, mimi, hiyo ni sauti yako inakunenea. Bwana asifiwe sana. Pia kuna sauti ambayo inanenea mtu, sauti ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya dhambi. Iko sauti ya dhambi. Daudi alipanda juu ya nyumba badala ya kwenda vitani. Akaangalia mke wa Uria akioga, sijui kama ni kwa mtoni. Bwana asifiwe sana. Ama Uria kutengenezea mama bafu, mama anaoga mbugani. Daudi akaangalia, akawa na tamaa. Sauti ya dhambi ikamnenea, ikamwambia ule anatosha. Akasema, Bwana asifiwe sana. Sauti ya dhambi inatunenea hata leo. We are not immune. Kila kona unaenda, sauti ya dhambi inakunenea ikijaribu kukutoa kwa wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna sauti ya shetani. Shetani pia ananena. Kama alienda akaita Yesu, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu kabisa, jirushe tu kutoka kwa hii nyumba na Mungu atatuma malaika wake wakushike. Hiyo ni sauti ya shetani. Kama alinena na Yesu, wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna sauti ingine inaitwa sauti ya umati. Bwana asifiwe sana. Ni sauti ya watu, umati. Wakati wa elections mara nyingi unasikia watu wanaulizana, watu wanasema ni upande gani, watu wanasema ni nani, umati. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu alipokuja kwa Lazaro, umati ulimwambia kama ungelikuwa hapa mapema kidogo, Lazaro angekuwa anaishi, lakini sasa umenuka. Sauti ya umati inasema umenuka, lakini kuna sauti ya Mungu ambayo ilisema Lazaro toka, kwa sababu uko hai. Kuna sauti ambayo inatunenea habari ya kusonga mbele, habari ya kuinuliwa, habari ya ushindi, sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio inasema na mtasikia sauti nyuma yenu ikiwaambia jiraneno. Bwana asifiwe sana. Amen. Sio sauti ya mwanadamu. Tulikuwa vijana, tulikuwa tunacheza tukiwa watoto ule mchezo wa unafungwa uso na mmoja anakuongoza, mnaendaga mkiulizana jerano eno eno eno, jerano eno eno eno, yani njia ni hii, bado hii njia ni hii, na yule anakuambia ndio hii tu. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni kipofu, umefungwa macho huoni, unapelekewa kwa mashindano, unachomwa na shindano, unauliza ai, njia ni hii, bado ni hii. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia sasa sio sauti kama hiyo, ni sauti ya Mungu ambayo inakuambia njia sio hii, njia ya kweli ni hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninakuombea mwaka huu ya kwamba utapata kusikia sauti ya Mungu. Utapata kusikia Sauti ya Mungu ikinena nyuma yako na kukuelekeza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 23, naye Bwana atatoa mvua juu ya mbegu zako, upate kuipanda nchi hii, na mkato wa mazao ya nchi, nayo itastawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema hivi, mwaka huu Bwana anaenda kuleta mvua mavuno yako. Bwana asifiwe sana. Bwana anaenda kuleta mvua juu ya mbegu zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa unafaa kusema na sauti kubwa amen, kwa sababu kama Bwana atanyesha mvua juu ya mbegu zako, sikia hii, mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Kila kitu mkono yako itafanya itainuliwa, kwa sababu Bwana ataachilia mvua, mvua ya baraka kwa hiyo kazi. Saluni yako inainuliwa, biashara yako inainuliwa, shamba lako mahindi watazaa ine ine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maragwe utapanda mwaka huu, utavuna mpaka ushangae, kwa sababu Bwana anasema anaenda kuachilia mvua. Bwana asifiwe sana. Mvua ya Bwana si ya mchezo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu amesema na wewe enda panda. Bwana asifiwe sana. Usikae bure, kwa sababu Bwana akinyesha mvua itakuwa ni juu ya mbegu. Wewe ukiamua hutaki kupanda, utakaa hivyo, utaona wengine wakivuna na wewe ukiangalia. Bwana asifiwe sana. Toka nyumbani, wacha kugojea Mungu nyumbani, enda ukamtafute. Amuka, enda ufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwani Mungu atabariki nini? Ukae tu nyumbani uambie Mungu nyesha mvua, atanyesha. Na sasa nini itamea? Enda upande mbegu katika jina la Yesu. Enda upande mbegu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema hivi, na yote itastawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Malisho mapana ni kusema Bwana anaenda kukupanulia mipaka yako. Bwana asifiwe sana. Bwana anaenda kupanua mipaka yako. Bwana asifiwe sana. Hii ni kusema ya kwamba kama ulikuwa unauzia customer wawili, Bwana anaenda kukupanulia upate customer 10. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama umezoea tu mtu mmoja ndiye anakujaga kununua kwa duka yako, Bwana anakuletea wengine. Bwana asifiwe sana. Kama umezoea watu ya kukopa, sasa Bwana ataleta watu ya kununua. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo anasema kukupanulia mipaka. Bwana asifiwe sana. Yaani ng'ombe yako itakuwa na malisho mapana, itakuwa na sehemu ya kutosha kukula. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That means Mungu anaenda kukuinua na njia ya kipekee. Naomba siku ya leo, kama umezoea kunywa chai ya shilingi 5, Mungu anasema sasa at least ukunywe ya 10 na ikuwe na ndazi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaingia kwa hoteli wanasema weka chai nusu. Bwana asifiwe sana. Juu ya uchumi sasa weka nusu. Bwana asifiwe sana. Juu amepima ile pesa ako naye, ako na mbao. Sasa chai nusu ni 10 bob na ndazi at least. So chai full ni 20 bob. Anasema weka nusu ndio itoshe at least chai na ndazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakuwa unakunywa nusu. Bwana anasema sasa utakuwa unasema weka kikombe ijae na ulete choma katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anaenda kutupanulia mipaka, anaenda kufanya tufike, tusonge. Kuna watu wanajua tu Salgaa. Bwana anasema mwaka huu at least utafika Nakuru na Naivasha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kupanuliwa mipaka. At least hata ufike Warufaga, Moro, hivyo vitu kama hizo. Bwana asifiwe sana. Si ati unaishi tu Salgaa, Salgaa kutoka Januari, fika hata Warufaga. Bwana asifiwe sana. Ukutane na punda za huko ili utuletee ripoti katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana anaenda kutupanulia mipaka. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Isaia 54 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na uzao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hata tahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia masuto ya ujane wako hutayakumbuka tena. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sauti ya Mungu juu yako siku ya leo. Anasema ya kwamba imba, in other words, anza kushangilia wewe uliye tasa. Bwana asifiwe sana. Anza kushangilia. Kuwa tasa ni kwamba haupati watoto. So kuwa tasa ni kwamba kile unafanya haiendeleagi. It has never been fruitful. Umekwama mahali moja. Bwana asifiwe sana. Umekwama, uko tu pale. Nguo ni moja, hata watu wamekujua. Yule mama anavaa ile nguo ya black. Bwana asifiwe sana. Ikisemwa hivi wanakumbuka, wengine hubadilisha badilisha black, red, sijui, lakini huyo kweli ni black. Bwana asifiwe sana. So Mungu anasema anza kushangilia wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, pasa sauti yako na kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana watoto wake walioachwa watakuwa wengi. Bwana asifiwe sana. Sikia hii, umekwama mahali moja, Bwana anasema sasa unaenda kuinuliwa to another level such that mambo yako itapita ya wale walio.
Bwana asifiwe sana. Sijui kama mmenielewa. Bwana asifiwe sana. Hapo kwenyu kuna mtu ambaye ako na duka na wewe uko na kioski. Bwana asifiwe sana. So Mungu anasema ya kwamba anza kushangilia, kwa sababu sasa wewe sio duka tu, utakuwa na supermarket katika jina la Yesu. Ya kwamba Mungu anakuvukisha watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto aliyeolewa. Bwana asifiwe. Si kusema ati umeachwa na wewe uendelee kuzaa, si upande hiyo, tunakuelekeza upande sasa ingine. Bwana asifiwe sana. Tunakuleta upande ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kuna mambo Mungu anaenda kukufanyia ambayo itapita, watu watashangaa, waanze kusema lazima huyu mtu amefanya kitu. Sio mtu, ni sauti ya Mungu inanena wakati anaenda kupanua mipaka ya watu wake. Bwana asifiwe sana. Sikia hii sasa. Anasema panua mahali pa hema yako. Bwana asifiwe sana. In other words, enda shamba na nini. Wacha kukaa hapo. Wacha kusema atishia korire washo mugunda, hata washo walikutwa kwa shamba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Usikae hivyo. You must start doing something. God cannot bless nothing. Bwana asifiwe. Anasema anza sasa kupanua hema yako. Bwana asifiwe sana. Umekuwa tu ukipeleka application form ya kazi yako mahali moja. Unapelekaga tu hapo kwa hiyo kampuni, wamekataa. Unapeleka tena pale next week, bado mwezi mwingine unaambiwa upeleke Simba Cement, upeleke mashamba mengi hapa, upeleke ingine Nairobi. Bwana asifiwe sana. Anza kupanua hema yako. Praise the name of the Lord. Na kila kitu amesema ongeza urefu wa kamba zako, vikazi, yani kaa tayari. In other words, God is speaking to us this morning ya kwamba we must be ready for the blessings of God upon our life. Kwa sababu anasema kwa nini? Kwa maana utaenea. In other words, kwa maana unaenda kupanuka. Upande wa kushoto na upande wa kulia, nyuma na mbele, juu, utaenda kuinuka. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya gani? Kwa sababu uzao wako watamiliki mataifa. Sikia hii, sio wewe peke yako. Bwana asifiwe sana. Sio wewe unaanza kuinuliwa, sio wewe unainuliwa peke yako. Uzao wako utaenda mataifa. Bwana asifiwe sana. Uzao wako utaanza kuinuliwa, uzao wako utakuwa mkuu. Bwana asifiwe sana. Na hii uzao wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaenda kupanua mipaka yako mwaka huu. Tunaposonga mbele, Mungu anaenda kupanua mipaka yako. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.